Isaya sura 52 mstari wa 7, neno la Mungu inasema kwamba jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni Mungu wako anamiliki, aiambiaye Tanzania Mungu wako anamiliki, aiambiaye Kinondo Mungu wako anatawala, aiambiaye familia fulani kwamba Mungu anamiliki, anaweza kufanya vitu vikubwa, anaweza kutenda mambo ya ajabu. Hii mguu ni mizuri kama nini ambayo inapeleka habari njema. Ni mizuri kama nini hii miguu ambayo inapeleka habari njema, ambayo inawaelezea watu habari ya ukuu wa Mungu jinsi ulivyo. Unaelezea habari ya uzuri wa Mungu jinsi ulivyo. Unaeleza habari ya ukuu wa Mungu namna unavyotenda kazi katika maisha yao, namna Mungu anavyowapendeza au namna Mungu anavyowapenda na anavyowafurahia. Hii miguu ni mizuri sana, ni mizuri sana, ni mizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mjumbe ataonekana anatenda kazi vizuri pale ambapo atakuwa amepeleka habari njema kwa mkuu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjumbe ataonekana amefanya kazi vizuri pale ambapo atakuwa anapeleka habari njema kwa mkuu wake, na pale ambapo huyo mjumbe atakapokuwa anapokea habari njema kwa watu walioko chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaonekana unafanya kazi vizuri. Naomba tuelewane watu wa Mungu. Pale ambapo utakuwa unampelekea taarifa njema Mungu wako ya kwamba Mungu, sikiliza, ona mtoto wako ulinisaidia hapa, nimefanya hiki na hiki, kuna tunda ila hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe utaonekana unafanya kazi vizuri pale ambapo wananchi wanakuja, mjumbe, hongera sana, tumeona tukitatuliwa matatizo yetu, tumeona tukitatuliwa changamoto zetu, tumeona tukitoka kwenye shida, tukitoka kwenye mitihani, tunakushukuru sana. Haleluya. Namna gani unavyojisikia vizuri? Yesu asifiwe sana. Swali la kujiuliza mimi na wewe ni habari gani njema ambayo unaipeleka kwa Mungu wako? Swali ya kujiuliza mimi na wewe ni habari gani njema tunazipokea kwa watu ambao hawamjui Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mjumbe wa Kristo, unaongoza watu mataifa ambao hawamjui Mungu, hawajaokoka. Je, wanakuletea habari gani njema kwako? Je, wanaleta habari njema au mbaya? Na wewe unapeleka ripoti gani kwa mkuu wako ambaye amekuweka kama mjumbe? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapeleka habari gani kwa mkuu ambaye amekuweka kama mjumbe? Unaweza ukatafakari sasa ukaone namna ambavyo tumepigwa gepu kubwa na namna ambavyo tunamhitaji Mungu atusaidie sana kwa viwango vya juu ili tuweze kusimama, tuwe wajumbe wema sawasawa na jinsi ambavyo ametuita, sawasawa na jinsi ambavyo ametuweka. Haleluya. Mwana wa Mungu sikiliza, haujaitwa uwe mjumbe wa habari mbaya. Haujaitwa uwe mjumbe wa habari isiyofaa. Haujaitwa uwe mjumbe wa habari ambazo hazina maana. Umeitwa kuwa mjumbe wa habari njema, na ndivyo utakavyoonekana kuwa unatenda kazi vyema mbele za Mungu, na watu watakufurahia pale ambapo unapokuwa. Kila mahali unapokanyaga watu watakusifia, watasema mama fulani, kwa kweli unatufurahisha. Mama fulani, baba fulani, kaka, kwa kweli ninapendezwa na wewe. Kila mmoja atakuja mbele zao na hakika unachokifanya ni cha maana sana, unachokifanya cha maana, hata kama watu hamjui Mungu. Hujawahi ona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi ona watu hawajaokoka, mtu anamfuata anakuambia wewe unachokifanya ni cha maana sana. Huyu mtu hajaokoka na wala hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu hajaokoka wala hamjui Mungu. Ni pale ambapo utasimama kufanya kazi vizuri kama mjumbe wa Kristo. Tofauti na hapo, mkuu wako ataonekana mbaya. Mkuu wako ataonekana mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama naeleweka au nitumie lugha gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Mjumbe wa Kristo ni kiungo muhimu sana katika kuwapatanisha watu pamoja na mkuu wao. Kwa lugha nyingine fupi, mimi na wewe ni watu wa thamani sana, wa muhimu sana katika kuwapatanisha watu wasiomjua Mungu wao wakaweza kumjua na kumfahamu. Mimi na wewe ni watu muhimu sana ambao tunahusika kuwapatanisha watu na Mungu wao. Mungu wetu ni mmoja. Wasiomwamini ni Mungu wao, wanaomwamini ni Mungu wao, ila hawajapatana wote. Mimi na wewe tumeweza kupatanishwa na huyu Mungu. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba sisi tumepatana na Mungu wetu, tumekuwa wajumbe wa Kristo kwa muda mrefu, lakini na sisi tunawaombea kwa Mungu aliye juu ya kwamba na ninyi mpatanishwe na Mungu. Maana yake nini? Kina Paulo walikuwa wanazungumza na kanisa hilo kuambia kwamba ni shauku yetu na njaa yetu ya kwamba muweze kupatana na Mungu ambaye sisi tumepatana naye. Je, umetumia nguvu gani? Umetumia jitihada gani kuhakikisha watu ambao hawajapatana na Mungu waweze kupatana naye, kuhakikisha watu ambao hawajajuana na Mungu waweze kujuana naye? Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, tega sikio lako, elewa na usikie haya ambayo Roho atuambia ya kwamba wewe ulivyo hivyo hivyo, endapo umepata neema ya kupatana na Mungu aliye juu, Mungu anakutaka kupitia wewe, na wewe wapatanishe wengine na huyu Baba aliye juu, na wewe wapatanishe wengine na huyu Jehova aliye juu, na ndipo thamani yako itakapoinuka na kuonekana ni wa thamani, unatenda kazi ambayo Bwana amekuitia katika ulimwengu huo, ambao Baba amekuitia katika dunia hii. Tofauti na hapo, kazi yako itakuwa ni bure. Kazi yako itakuwa ni bure. Kazi yako itakuwa ni bure. Bwana ametuita mahali hapa, ametupatanisha, tumepatana naye, tupatanishe wengine pamoja naye. Wengine wamjue Mungu kama sisi tunavyomjua, wamfahamu Baba kama tunavyomfahamu. Kwa hiyo elewa ya kwamba wewe ni kiungo muhimu. Kama jinsi mboga inavyokosa viungo haina ladha, lakini unaweka viungo ili mboga iwe na ladha, wewe pia ni kiungo kati ya watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu, wamfahamu Bwana, wamwelewe Jehova aliye hai. Haleluya. Swali la kujiuliza, wewe kama mjumbe umewafanya wangapi kupatana na mkuu wao ambaye ni Mungu? Unaweza ukajiuliza swali, ni wangapi ambao umewafanya wakapatana na Mungu wako? Piga hesabu. Alafu piga na hesabu pia, ni wangapi ambao umesababisha wakafarakana na Mungu wao? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umepatanisha watu, jina la Mungu libarikiwe. Na kama umetumia kufarakanisha watu na Mungu wao, jiulize, huyu Mungu atafurahiaje kazi yako? Utaonekanaje kuwa unafanya kazi ya maana? Utaonekanaje kuwa unatenda kazi ya msingi? Utaonekanaje kuwa unafanya kitu ambacho ni muhimu? Haitawezekana. Haitawezekana.